Karibu sana sana kwenye chaneli yako pendwa ya DMENDTV, na kama kawaida hichi ndicho kipindi chetu cha ndoa na mahusiano. Leo tumekuandalia dalili 7 za mwanamke ambaye anakupenda, yani ame fall in love with you. Wanaume wengi wamekuwa wakiwa hawaamini ya kwamba mwanamke naye anaweza kupenda. Ni kweli kabisa kwamba mwanamke naye anapenda, ila mara nyingi wanakuwa basi hawawezi kuongea kwa midomo yao ya kwamba nakupenda, hawawezi kufanya kitu hicho. Japo wako wachache wao ni majasiri, wanaweza wakamtamkia mwanaume ya kwamba nakupenda, na akisema hivyo sio kwamba tu umchukulia kwamba labda huyu binti atakuwa mcharuko nini, atakuwa anamaanisha ukweli. Atakuwa anamaanisha ukweli. Kwa hiyo cha kufanya basi inabidi umkubalie, lakini ni vizuri kabisa ukishamkubalia basi umchunguze tabia yake vizuri, umjue ni mtu wa aina gani. Maana kuna mwingine anaweza akafanya hivyo. Tumezoea kwamba wanawake sio watu wa kujiamini kufanya vitu kama hivyo, lakini kusema kweli asilimia kubwa ya wanawake akiwa amependa basi ataonyesha vitendo, hawezi kuongea kirahisi kwa mdomo, ila wapo wachache basi ambao wanajiamini na wanaweza kutamka kwa midomo yao. Na basi akikwambia kwamba anakupenda basi usimchukulie kwamba yeye ni kicheche. Sababu inakuwa ni kwamba ameona ni vizuri akatambulisha hisia zake kwako, kwa sababu anaona kabisa ya kwamba akikosa nafasi hiyo basi ataikosa wakati wowote. Kwa hiyo anafanya hivyo ili aiwahi nafasi kwa wakati. Hivyo mwanaume ukiambiwa unapendwa na mwanamke basi usimkatalie, we mkubalie, lakini fanya basi kumchunguza kama ni mtu wa kurukaruka. Wanasema chezea bahati zote, lakini usichezee bahati ya kumpata ambaye anakupenda na wewe ukawa umempenda. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni bonge la bahati sana. Kwa hiyo ni kuwa makini, hasa kwa wewe kijana mwenye nia ya kuoa na kuwa na mke ambaye mtaishi naye kwa kudumu na mtapendana nyakati zote, kwani hapa ndipo utapata tumaini lako la moyo wako na pumziko tunasema, ambalo ni sahihi kabisa. Kwa hiyo usimchezee mwenzako wala kumwacha, kwa kuwa unakuwa unakosea sana sana sana. Jitambue pia, weka malengo yaliyothabiti. Na hizi ndizo dalili 7 basi za mwanamke ambaye anakupenda, yani ame fall in love with you. Dalili ya kwanza ni kuwa na wasiwasi na usalama wako. Yani I say bro, usichezee nafasi hii bwana ya mwanamke ambaye atachukua time yake kuumiza akili yake kwa ajili ya kukufikiria kuhusu usalama wako. Unapokuwa umechelewa labda kurudi nyumbani au labda haupo karibu naye basi kwa muda mrefu hajakuona, anapokuuliza maswali ya kwamba upo salama au uko wapi sasa hivi au labda unaendeleaje, basi usimuonyeshe jeuri au dharau ya kwamba maswali yake hayana maana kabisa, kwani ukifanya hivyo bana utakuwa unamkosea sana. Yaani tambua ya kwamba mwanamke ambaye anafanya hivyo basi anakuwa anatambua sana thamani yako na lazima ajali kwa kukuuliza maswali ambayo anahitaji kujua zaidi ya kwamba je, unaendeleaje na pia usalama wako ukoje. Na pia hapa ndipo mwanamke bwana amebeba jukumu la kuwa mlinzi. Kwa hiyo unapoona vitu kama hivyo basi amejibebesha pia na jukumu la ulinzi. Dalili ya pili ya mwanamke ambaye ame fall in love with you, ama tunasema amekupenda, ni kukuonea wivu pindi ambapo unakuwa na mwanamke mwingine, hasa katika maongezi yanayolenga sana mahusiano. Kupenda ni kama kuruhusu ugonjwa wa wivu kuingia, hasa unapoona mwanamke labda anamsifia mwanaume mwingine, endapo huyu ni mpenzi wako basi anamsifia mwanaume mwingine, unakuta kuna hali fulani ya wivu imejengeka kati yenu. Na wakati upo naye basi akifanya hivi basi wakati mwingine unaweza hata ukataka kumchukia kabisa, au muda mwingine ukamwangalia kwa hasira, lakini unapotezea tu. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni hali fulani ya wivu ambayo inakuwa imejengeka. Lakini hapa mwanamke huwa na wivu zaidi kiasi kwamba anaweza akauonyesha waziwazi kama kweli amekupenda, ame fall in love with you, na anaweza akatamani hata usisogelee mwanamke mwingine wala usiongee naye kabisa.
Mwanamke anakuwa na hisia zaidi, sasa kwenye upande wa wivu. Pia mwanamke ni chombo dhaifu sana. Endapo basi utamuonyeshea upo sana karibu na wanawake wengine, ni rahisi kwake yeye kufikiri kuwa labda unamchepukia, hivyo imani yake kwako basi itakuwa inapungua siku hadi siku, na anaweza akatamani hata mahusiano yako pamoja na yeye basi yaishe, kwa sababu anaona ule ukaribu labda kama umezidi na kwamba unamchepukia yeye. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana. Na kwa hiyo unapoona anakuonea wivu, basi utambue ya kwamba ni really ame fall in love with you, yani amekupenda. Dalili ya tatu ya mwanamke ambaye amekupenda na ame fall in love with you ni anaonyesha kuvutiwa na mtindo wa maisha yako. Endapo mwanamke basi ataonyesha kuvutiwa na mtindo wa maisha yako na mwenendo mzima wa maisha yako, basi utambue ya kwamba anakupenda, kwa sababu kuvutiwa na historia ya maisha yako utambue ya kwamba sio kitu rahisi, kwa sababu kuna hali tofauti tofauti katika maisha, na asilimia kubwa ya wanawake basi wanapenda ile mitindo ya maisha ambayo ni ya kifahari sana. Kwa hiyo endapo atapenda mtindo wa maisha yako ulionayo labda ni ya kawaida, na pia hujamuonyesha kwamba wewe labda ni mtu fulani, labda una pesa zako, labda au una maisha fulani hivi classic sana ambayo unaishi, lakini akawa amependa tu mtindo wa maisha yako unayoishi, basi utambue ni kweli amekupenda. Akikupenda basi amekupenda wewe kweli kweli. Kwa hiyo ataonyesha hata kuvutiwa na mtindo wa maisha yako halisi ambayo unaishi, hata kama ukiwa hauna chochote kile cha maana, basi yeye anakuwa bado amevutiwa na mtindo wako wa maisha. Dalili ya nne ya mwanamke ambaye amekupenda, basi atatenga muda wake maalum wa kuwa na wewe. Asilimia kubwa ya wanawake wengi hupenda sana kupata muda ambao atatenga ili awe na mpenzi wake, wakizungumzia mambo mbalimbali, kutembea huku na kule, kula pamoja, muda mwingine hata kufanya mambo mengi sana na mwanaume ambaye amempenda. Na ukimwambia tukutane sehemu fulani siku fulani, basi yeye ndo atakuwa wa kwanza kufika. Wakati mwingine hata basi akichelewa, basi amechelewa ni dakika chache tu, na atakuwa mwaminifu kwako, atakuonyesha uaminifu, na pindi mtakapokuwa naye basi ataonyesha ushirikiano kwa kila jambo ambalo utakuwa ukilifanya, na pia atakuwa akikuonyesha mambo mengi sana ambayo na wewe utavutiwa kwake. Mengi yatakuwa ni mazuri sana yenye kuvutia. Na kama basi hakupendi, basi hawezi kuwa na time na wewe na hawezi kukupa muda maalum ambaye basi utakutana naye. Kwa hiyo kama amekupenda basi atapenda sana muwe na time ndefu ya kuspendi pamoja, kuwa karibu kwa pamoja, mkifanya mambo mbalimbali hasa yanayohusisha kujenga mahusiano na kuimarisha mahusiano yenu. Kwa hiyo ukipata mwanamke ambaye atakujali kwa namna hii, basi utambue huyu ni kweli amefall in love with you, yani amekupenda kweli kweli. Dalili ya tano ya mwanamke ambaye amefall in love with you, yani amekupenda, anachukia kuwa mbali na wewe. Ukiona mwanamke ambaye labda unamuaga unaenda sehemu fulani, basi yeye anaonyesha kupoa, yani anapoa ile sana, yani ujue anakupenda kiasi kwamba anatamani time karibu yote muwe naye karibu, mkifanya mambo mbalimbali, labda mkizungumza, mkipiga stori mbalimbali, mkifanya shughuli mbalimbali pamoja. Kwa hiyo anafadhaika pale pindi ambapo wewe unakuwa mbali, na anakuwa anatamani sana time yote muwe karibu. Kwa hiyo ukiona mwanamke anaonyesha dalili hizi, ni kweli amefall in love with you, lakini kutokana labda na majukumu ambayo inabidi ukayafanye, basi unakuta yanafanya basi hata ile time ya kuwa kwa pamoja kwa muda mrefu, basi time inakuwa ndogo. Lakini ukiona dalili hii anaonyesha kwamba ana mind ama tunasema anachukia pindi ukiwa mbali naye, basi utambue ya kwamba amefall in love with you, yani anakupenda. Kwa hiyo jitahidi sana, shikilia, hii ni nafasi ya kipekee ambayo atakuwa amekupatia katika moyo wake, basi usiiachie ikapotea. Dalili ya sita ya mwanamke ambaye anakupenda kweli, yani amefall in love with you, anapenda kushirikisha katika mambo yake hasa ya kikazi, ama muda mwingine hata kuruhusu kusimamia kazi zake, ziwe ni shughuli za kifedha ama shughuli mbalimbali ambazo zinahusiana na utafutaji.
Basi atakuwa mwaminifu kwako na ataonyesha kuhitaji sapoti yako pindi ambapo anakuwa hayupo kwa muda maalum. Kwa hiyo wakati mwingine anakuwa mwaminifu kwako kiasi kwamba hadi unajiuliza mpaka ameniamini na kuniachia shughuli hii niisimamie. Inaweza ikawa ni shughuli ya fedha nyingi sana, au muda mwingine akakuruhusu hata kuingia katika akaunti yake ya kazini na akakwambia kwamba uchukue amaunti yoyote ile, labda isizidi kiasi fulani, endapo utakuwa na issue fulani labda imetokea ya emergency. Kwa hiyo ukiona basi anafanya hivyo, ujue kweli ame fall in love with you, kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao wanakuwa waaminifu kwa wenza wao, ni wachache sana. Na pia ukiona ameshaonyesha dalili kama hii, basi ujue ya kwamba basi ame fall in love truly, ya kwamba anatamani sana muwe naye nyakati zote. Ndio maana amekupa thamani, amekuruhusu hata wakati mwingine uchunguze mwenendo ya kazi zake, wakati mwingine basi uweze kuingia hata katika sehemu zake ambazo anaweka fedha, basi uweze kuendeleza shughuli zake. Kwa hiyo ukiona basi anafanya hivyo, ujue amekuamini sana sana na amekupenda kweli kweli. Dalili ya mwisho kabisa ya saba ambayo mwanamke ambaye anakupenda basi anaweza akaionyesha ni kufanya vitu ambavyo vitakufanya basi uvutiwe naye. Kwa hiyo ukiona kuna mambo ambayo atakuwa anayafanya ili uvutiwe naye, like kuweka mapozi mbalimbali labda, ama kufanya vitu mbalimbali ambavyo vitakufanya basi wewe udate juu yake, utambue ni kweli kweli ame fall in love with you, kwa sababu hawezi kumuonyesha vitu hivi kila mtu avione. Hapana, unakuta ni wewe tu amekutarget moja kwa moja, basi anakuonyesha viashiria mbalimbali pale ambavyo vitakufanya wewe uvutiwe naye. Kama ni kukuonyesha nini, atakuonyesha pale, basi utambue ya kwamba ni real ame fall in love with you. Kwa hiyo inachobidi basi uangalie, hii ni nafasi ya kipekee ambayo anakuwa amekupatia. Kwa hiyo endapo basi utafanya labda wewe ndo time yako ya kumchezea, basi utakuwa unakosea kinyama nyama.